Kufunga lile goli angepata dili kama sio Simba Yanga. Yes.
Kwa maana ukiifunga Yanga ndo dili nono kiasi hicho.
Rudi kwenye historia ya Ditram Nchimbi Duma. Kapita Azam, kapita sijui wapi, kafika Polisi, kaipiga Yanga chuma tatu, kesho tunaanza usajili.
Offen Chikola kawatwanga
Ya, umenikumbusha. Hao ni wa Yanga lakini bado wa Simba.
Bado wa Simba.
Wapo.
Wakina Chikwende Wamewafunga tu wakachukua.
wapo. Watu wakachukua. Kwa yule mchezaji kama ile nafasi angeitumia, ile jamaa angekuwa ni man of the match, lakini historia yake mpaka leo ingeimbwa yule.
Kwamba alifunga Yanga kwenye mechi moja. Kwa hiki ambacho kinaendelea ndani ya klabu ya Young Africans ni kama vile Bundi hataki kuondoka kwenye nyumba ya Young Africa. Yaani ametua Jangwani na amekita kambi, na mpaka sasa inasemekana Bundi huyu anajenga kiota, kwa maana ataishi hapo milele.
Bundi wa namna gani?
Tunaona matokeo ambayo hayaridhishi kwa upande wa Young Africans, kwa maana ya sare, kwa maana ya Young Africans ukiweka kabla ya mechi unawapa asilimia kubwa kushinda, lakini baada ya hapo ni sare. Tumeshuhudia wamefanya hivyo dhidi ya Simba, wakafanya hivyo sare dhidi ya Azam, na sasa ni sare nyingine ambayo wamepata juzi dhidi ya TRA.
Bahati nzuri Yanga hajapata mpinzani wa asilimia 100.
Kwa maana gani? Na hao Simba na Azam ni wapinzani kweli kweli wa Young Africans.
Yaani timu imetoa sare mechi 4 bado anaongoza ligi. Katoa sare na Simba, katoa sare na Azam, katoa sare na TRA. Ngapi hizo? 3. Alafu bado anaongoza ligi. Maana yake wapinzani wanaomfuata pia hawapo vizuri.
Ni wabovu.
Pointi ngapi hizo? 6 hizo. Ina maana kama kuna mpinzani ambaye naye amejiimarisha kwa asilimia 100, leo Yanga ingekuwa ongozi ligi. Alama 6 kwenye msimamo ni kubwa brother. Last season Yanga kachukua bingwa kwa alama ngapi? 2. Si mnaelewa vizuri? Lakini sasa nani anamkimbiza?
Changamoto.
Yanga kapoteza alama 6 mpaka sasa hajafungwa. Yanga kapoteza alama 6 mpaka sasa akafungwa goli 2.
Goli 2, yes.
Na ndio maana kuna wakati Yanga anakaa anaelezea ubora wake. Anawakosoa wale watu wanasema nyinyi si unasema mimi nimeshuka kiwango, lakini mpaka sasa mimi nimeruhusu goli 2.
Nyinyi ambao mpo bora mmeshakandwa sana.
Si unaelewa Jonas?
Kuelewa vyema.
Hii yote ni kwa sababu wapinzani kwenye ligi hawapo sawa sawa. Ukimwangalia mtu kama Simba, Simba ni timu ambayo inaimarika day after day. Simba ile iliyoanza na Simba hii tofauti. Mimi nitakukatalia asilimia 100, nitakwambia Simba iliyoanza ni mbovu, Simba ya sasa hivi.
Lakini hii ya sasa hivi pia bado imeshindwa kumpiku Yanga pale alipo, ambao nyinyi mnasema imeimarika.
Ameshindwa kumpiku kwa ndani ya uwanja na nje ya uwanja.
Sawa sawa.
Ameshindwa kumpiku Yanga kwa nje ya uwanja na ndani ya uwanja. Simba alistahili kunufaika ile mechi ya Zanzibar. Ile ni mambo ya nje ya uwanja. Kwa sababu refa ukitumia sheria 17 za ndani ya uwanja, lazima mpinzani, lazima mtu anacheza vizuri ashinde ile mechi.
Sawa sawa, uko sahihi.
Sisi tunaelewana?
Tunaelewa vyema.
Lakini sasa naye ananufaika kutokana nje ya uwanja anacheza vizuri. Na ndani ya uwanja kuna mechi nyingine anacheza vizuri. Hawa wapinzani wake nje ya uwanja wacheze vizuri na ndani ya uwanja wakati mwingine hao wachezi vizuri. Na ndio maana unamuona ametoa suluhu 3 ambazo sasa na alama 6. Lakini bado mtu hajafanyaje hata mkaro. Na hata leo Simba akishinda mechi zake zote bado pia hajafanyaje? Hajampita. Kwa hiyo mpinzani hajapatikana yule ambaye
anafaa ama na ushindani wa kweli Dosa.
Ama na ushindani wa kweli.
Kwa hiyo kwa maana hiyo sasa tunaweza kusema bado Yanga ni giant kwa hawa wengine.
Azam, Simba
Yeah. Na vilivyosalia.
Namungo, Coastal, utakubali hilo kwa sababu raundi ya kwanza wote wameshakutana nao. Nafikiri itakuwa bado Mtibwa, si ndio?
Mtibwa ambaye ndo anaenda kukamilisha sasa
kesho hiyo. Si ndio? Ikitokea kwamba Mtibwa anapata matokeo ya alama 3 dhidi ya Yanga, maana Mtibwa lazima awe giant kwa sababu Simba kashindwa.
Azam kashindwa, Namungo kashindwa, TRA kafanyaje? Kashindwa. Kwa hiyo lazima ukubali kwamba Mtibwa yuko juu, Mtibwa ni mzuri kuliko timu nyingine
Kwa sababu ndo ameweza kumzuia Kibopa
na ameweza kumzuia bingwa mtetezi.
bingwa mtetezi, mzee wa kuwakanda Yanga Afrika, mzee wa kugawa dozi.
Sisi tuko pamoja. Lakini
Dosa mimi nataka kuzungumza, mzee wa kugawa dozi Yanga Afrika, mzee wa goli 7.
wakati mwingine
Unacheka kwa dharau. Narudia tena. Wadigo. Wadigo mna shida gani? Tuendelee.
kina Hassan Mwakinyo
Hatari. Wajivuni sana.
Jonas Bundi anaendelea kwenye timu yetu, bundi wa matokeo nikimaanisha alama tatu, lakini kuna bundi wa majeruhi kwenye timu yetu,
Hatari. Nasoma majeruhi siku mbili.
majeruhi wa wiki 3, wiki 2, mwezi, miezi. Kwa nini wachezaji wa Yanga wanapata majeruhi mara kwa mara?
Hapo sasa.
Hapa ndo pasikilize sasa. Wachezaji wa Yanga wanapata majeruhi mara kwa mara, moja ni kwa sababu ya usajili tuliofanya dirisha hili.
Una maana gani?
Lakini licha ya usajili tuliofanya dirisha hili, kuna wachezaji hawaaminiwi na mwalimu.
Waliopo nao hawaaminiki tena.
Leo tunakwenda mchezo wa 15 kwenye ligi kuu ya NBC. Diarra kuna mechi amekosa.
Ndio.
Na kama kakosa kwa sababu maalum, aidha yuko Afconi, lakini sio kwa sababu mwalimu ameamua kumpumzisha ili ampe mwingine nafasi. Hakuna kitu kama hicho.
Lakini ubora ndo unafanya acheze.
Wengine,
Madaraja yako tofauti.
kwa hiyo utakubaliana na mimi, shida ilianzia kwenye usajili. Tulimsajili hapa goalkeeper nani? Hussein Masalanga. Tukiamini kwamba huyu atakuja kumchallenge nani? Diarra. Tujiulize, amemchallenge?
Ita Hussein Masalanga Buffon.
Buffon goalkeeper mkubwa sana duniani.
Gigi Buffon.
Buffon hakuwahi kukaa benchi.
Masalanga sajiita Buffon.
Anaitwa, sio anajiita.
Anajiita. Na mimi namuita hivyo.
Ah, wewe unamuita hivyo. Is right.
Aje kumchallenge.
Tungeona siku moja mwalimu mechi ya TRA kamtoa Diarra kamweka yeye. Tukasema yes, kwenye mazoezi Masalanga amemchallenge nani? Diarra.
Kama ni kocha unaweza kuchezea kama
TRA. Timu ambayo hata miezi 6 haina. Timu ambayo hata kwenye usajili wa kafu haipo. Sababu zinapokuja timu kubwa kwenye nchi yetu ya Tanzania, huwezi ukawataja TRA timu kubwa.
mwalimu pia alifeli.
Mwalimu, kuna wachezaji hawaamini. Wachezaji wanaumia kwa sababu wanapata mechi back to back.
Afanye rotation.
Wala hataki kufanya.
Ni kweli hataki kufanya.
Inawezekana.
Dosa katika hili pia kwa kutokana na maamuzi ambayo anafanya kocha, kuna namna ambayo viongozi pia wanalaumiwa katika hili.
Inawezekana. Yes. Mwalimu amekuja na machaguo yake, ameletewa. Lakini mwalimu amekuta wachezaji. Leo mimi na wewe Jonas tunashindwa kushuhudia kipaji cha Shua Boy. Leo mimi na wewe tunashindwa kushuhudia kipaji cha Kouma, Faridi Musa. Mimi nidanganye. Mimi hapa nidanganye. Lakini mtu alionizidi mimi kwa uwezo ukamdanganya kwamba Shua Boy anashindwa kucheza mechi dhidi ya TRA.